Habari, leo ni kufahamishe dalili za UTI, yaani maambukizi ya mfumo wa mkojo ambayo wengi huyapuuzia na mwisho wa siku huleta matatizo makubwa ya figo au madhara sugu ya figo. Karibu tena kwenye channel yetu ya Medikea. Mimi ni daktari wako wa leo na baki mpaka mwisho kuweza kufahamu na kupata elimu hii. Wiki iliyopita tulipata mama mmoja ambaye tulimbaini ana maambukizi ya mfumo wa mkojo, yaani UTI, ambaye alikuwa amezipuuzia dalili kwa kadhaa, na wakati tunafanya vipimo tukabaini kwamba ana matatizo makubwa ya figo. Na kama wengi, kuna wanawake wengi au baadhi ya watu wengi ambao hupuuzia dalili kadhaa ambazo nitakutajia sio punde, ambazo usipozipuuzia utajisaidia kujiepusha na madhara makubwa au maambukizi ya mfumo wa mkojo ambayo yanaweza kaleta matatizo ya figo. Dalili ya kwanza, mkojo wenye harufu. Mkojo wenye harufu mara nyingi ni sababu ya bakteria kutengeneza kemikali ambazo hizo huleta harufu ambayo inaweza isiwe harufu nzuri. Na ili kuweza kujiepusha na ufumbuzi wa tatizo hilo la harufu kali ni pamoja na kunywa maji angalau lita 2 mpaka lita 3 kwa siku, ambao unaweza ukagawanya hayo unywaji wako wa maji, angalau ukanywa glasi kila baada ya masaa mawili, glasi yenye ujazo wa mililita 350 kila baada ya masaa mawili. Ukianza saa 12 mpaka saa 2 usiku utakuwa umekunywa angalau lita 2.8. Ukiishia saa 12 jioni utakuwa umekunywa angalau lita 2.1. Na ni vyema ukanywa hayo maji kabla masaa matatu kabla ya kwenda kulala. Lakini pia ni vyema ukanywa juisi au ukanywa matunda yenye vitamin C, machungwa, passion, maembe, mananasi, ambayo inaweza kukusaidia pia kujikinga na hali hiyo ya harufu kali ambayo unaweza ukaona ukaisikia kwenye mkojo. Ila harufu hii inapozidi ni vyema ukaenda kumwona daktari, vikafanyika vipimo vya zaidi kuweza kubaini kwanza hiyo hali na kuweza kupata matibabu stahiki. Lakini pia ni vyema ukajiepusha na kunywa vinywaji vikali kuweza kuepusha mkojo wako kuwa na harufu mbaya au harufu nzito. Dalili ya pili. Dalili ya pili ni hali ya kuwashwa au unapotoa mkojo mtu inakuwa inaambatana na kuwashwa. Hali hii husababishwa na hali ya kuvimba kwa njia za mfumo wa mkojo na husababisha huo muwasho. Muwasho huo unaweza ukauepuka kwa kunywa juisi za cranberry juice. Juisi hii imefanyiwa tafiti na machapisho yanaonyesha kwamba mtu anaweza ikamsaidia kuweza kujiepusha na hali ya mwasho, kujiepusha na maambukizi hayo ya UTI. Ila pale mtu atakapokuwa na dalili hizi na zinakuwa ni sugu, zinaonekana mara kwa mara, ni vema akaonana na daktari kuweza kufanya vipimo zaidi na kuweza kupata matibabu stahiki. Dalili ya tatu ni mkojo unaotoka mara kwa mara. Mtu anapokuwa anaenda kukojoa zaidi ya mara 8 kwa siku, au hata baada ya kupangilia unywaji wake wa maji, bado usiku anaweza akajikuta anaamka zaidi ya mara 2 kukojoa usiku. Basi hiyo ni dalili ambayo sio ya kupuuzia. Kutokwa na mkojo mara kwa mara husababishwa na njia za mfumo wa mkojo zinapokuwa zinavimba, basi husababisha hiyo hali ya kuwa na hisia ya kukojoa mara kwa mara. Na unaweza ukaitibia hiyo njia au ukajiepusha na hiyo njia ya kukojoa mara kwa mara kwa kupangilia unywaji wako wa maji kama nilivyoeleza hapo awali. Ukinywa angalau glasi ya ujazo wa 350 ml 350 kila baada ya masaa mawili, basi angalau unaweza ukajikinga na ukahakikisha masaa matatu kabla ya kwenda kulala ndio mwisho wako wa kunywa maji, basi unaweza ukahakikisha usiku usio unaamka mara kwa mara. Lakini pia kujiepusha kunywa kahawa usiku. Ukiepuka kunywa kahawa usiku, utajiepusha na hali hii ya kukojoa mara kwa mara usiku. Lakini pia hakikisha kwamba unatumia choo kwa usafi au unajisafisha vizuri. Nitaeleza vizuri namna ya kujisafisha huko mbele ili kuweza kujiepusha na maambukizi haya na kuweza kujikuta unapata hizi hisia za kukojoa mara kwa mara. Dalili ya nne ni kutokwa na mkojo unaoambatana na damu au ni mkojo mwekundu au mkojo wenye damu. Dalili hii mara nyingi inapoanza kuonekana ni kwa sababu ya maambukizi haya yanakuwa sasa yameenea. Inaweza kama imeshaanza kuathiri na figo, na hii ni dalili ya hatari, sio dalili ya kupuuzia. Matibabu yake ni mara moja umuone daktari uweze kufanya vipimo zaidi na kuweza kupata matibabu stahiki. Kuna vipimo kadhaa vitabidi vichukuliwe vya mkojo na vipimo vya damu kuweza kuangalia kwa kina zaidi na hali hiyo na kuweza kuipatia matibabu stahiki. Dalili ya tano ni maumivu ya tumbo. Maumivu haya yanakuwa maumivu ya tumbo la chini, na maumivu haya Husababishwa na maambukizi ya mfumo wa mkojo au UTI inapokuwa imeenea. Inapokuwa imeenea sasa, labda imeathiri figo, njia nzima ya mirija inayotoka kwenye figo, mfumo mzima wa mkojo unapokuwa umeathirika kwa upana, inaleta hii dalili ya maumivu ya tumbo. Ni vyema unapoanza kuona hii dalili hii inapokuwa imeambatana na dalili zote hizo ambazo nimezisema hapo awali, ukamwona daktari mara moja na kuweza kupata matibabu stahiki na kwa wakati. Unapozipuuzia dalili hii, unaweka hatari ya maambukizi ya mfumo wa mkojo kutokea kwa kujirudia, au unapojitibia nyumbani unaweka hatari ya maambukizi ya namna hii ya mfumo wa mkojo kuja kwa kujirudia rudia. Na inapokuja kwa kujirudia rudia na unapotumia dawa au antibiotiki nje ya ushauri wa daktari, una hatari ya kutengeneza usugu wa hiyo hali na kusababisha madhara zaidi kwenye figo. Ambapo madhara hayo utakapoyapuuzia zaidi yanaweza kama madhara sugu ya figo. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia au vitu ambavyo unaweza kuvifanya kwa ubora, kwanza usipuuzie dalili ambazo nimezitaja, lakini pia hakikisha unatumia vyoo kwa usafi na vyoo visafi. Na namna ya kutumia vyoo kwa usafi ni hakikisha unajisafisha kutoka mbele kwenda nyuma. Lakini pia hakikisha usitumie sabuni za manukato au vitu chochote chenye manukato kama namna ya kujisafisha chini, au hata kwa kutumia maji kusafisha huko chini, maji yenye pressure kuweza kuyaingiza ndani kabisa kuweza kusafisha mfumo mzima wa uke. Kwa sababu kama umekuwa umefuatilia matoleo yetu, mfumo wa uke huwa unajisafisha wenyewe. Kwa hiyo usitumie sabuni zenye manukato au kutumia maji yenye pressure kwa kuyasokomeza ndani kuweza kusafisha. Unapofanya hivi unatengeneza mazingira ya bakteria kuweza kuzalishana. Unaweza ukapakua application yetu kwa njia ya App Store au Google Play Store, ukaweka miadi au ukapata huduma papo hapo ulipo. Kwa kuwasiliana nasi kwenye namba ya simu, kwa kupakua application yetu, unaweza ukaonana na daktari au vipimo vikachukuliwa papo hapo ulipo, tukabaini hali hii na kuweza ukajikinga na madhara makubwa zaidi. Karibu sana.